Cha kwanza tulichosema siku ile, na tuligombana kweli na mainjinia, tumekwenda tukawaambia hivi, cha kwanza unachofanya unafanya hiyo feasibility study, upembuzi yakinifu, kufanya study, kuobserve kwa muda mrefu maji yanatoka huku yanakwenda wapi, yanapita wapi na vitu vingine vya namna hiyo. Hivyo mimi sina haja ya kuwafundisha mainjinia hapa, wanafahamu kuliko sisi. Unajua kabisa kwa maana daraja ile tulikwenda pale siku ile, wewe bwana ulikuwepo, ile daraja ile barabara ina madaraja karibu 30. Ukienda hapo unakuta daraja, ukienda hapo unakuta, utafikiri muhuri umegongwa hivi kaka, wamepiga kote huko. Moja ya mapungufu tuliyoona makubwa ni kuto kufanya study ya kutosha. Lakini pili, ni kweli kwamba barabara zile ni ndefu, ile mikondo ya kutolea maji haipo, na kama ipo haijajengewa, na kama imejengewa nayo imekwepwa, maji yamekwenda upande mwingine, yamekwenda. Sasa hiyo inahitaji study kubwa. Wale wanafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja la Mkapa, Mheshimiwa Mkapa lile daraja Wachina walikaa miaka 3 pale, wamekaa wanaangalia maji yanavyokwenda miaka 3. Otherwise unaweza ukaliacha hapo unakuta maji yameruka. Hata ile Malagarasi huko nako walifanya hivyo hivyo. Yote hata la Kilombero walikuwa na observe maji haya, maji yanatoka wapi, yanakwenda yanakuwa mengi wakati gani, wakati wa peak ni wakati gani, na vitu vingine vya namna hiyo. The same applies to halmashauri ya wilaya Uyui na halmashauri zetu zote. Hizi barabara tutapoteza hela nyingi sana sana kama hatutakwenda tukasimama katika nafasi zetu tukacheka. Sasa kuna hiki anachosema manager hapa, mimi siwezi kumkatalia. Kinachotakiwa hapa ni kwenda kuwaelimisha wananchi wetu kwamba nyinyi mnalima mihogo hapa, mnalima mahindi hapa, kama daraja hili linafia hapa mtapitisha wapi? Nyinyi watoto wanakwenda shule, watoto wenu watapita wapi? Mama mjamzito akipelekwa hospitali, ambulance itapita wapi? Mnakwenda msikitini, mnakwenda kanisani, mtapita wapi? Haya maswali haya ni maswali ya kuulizwa na watu wenye akili, wote watatubalia tu kusema kwamba hili jambo tunatakiwa tufanye kazi. Bwana TARURA pamoja na utu, hamwezi kukaa sasa nyinyi mnajifanya sisi bado ni wadogo, sisi bado ni wachanga, sisi tutakusemea kwa dadi, tutakusemea kwa mami. Unaishia hapo, hamkui, hamfiki mahali mkakuwa mkasema mmekuwa. Sisi tutawasaidia, tunajua matatizo mlionayo ya magari, ya vyumba, ofisi na vitu vingine. Lakini mkiona mimi kama naondoka hapa, watu wa TARURA panda kwenye gari, tunaondoka tunakwenda kama ni Tura, kama tunakwenda ile inaitwa Loya, kule Loya, tunafuatana wote, tunakwenda kule, tunakwenda kuambia wananchi hakuna mtu kulima hapa, hakuna mtu kulima katika haya maeneo, hairuhusiwi. Wewe uliza nani anabisha? Abishe mtu pale, wote tunatumia gharama kubwa namna hiyo. Mimi nafikiri tuweke tu kwamba tunakubaliana kwamba taratibu zetu zifuatwe. Nani Mwaipopo na nani na Nzega. Nzega tulipokwenda kupanda ile miti tulifanya nini pale? Tulikwenda pale pale tulibeba sururu. Twanga katikati ya barabara pale twanga. Wazee jamani, mnamvunjia nyumba yangu. Wewe ndio umetufuata kwenye road reserve, mtu anakwenda kujenga nyumba yake kule, alafu mnataka tukakae naye eti samahani, tunakuomba utusaidie. Hakuna kitu cha namna hiyo bwana. Wewe Magesa unafahamu kitu tulichofanya pale kwa Nzega pale. Mimi nilikuwa na mama mmoja nimwambia nitaingia ndani ya sebuleni nipande mti. Alafu kaa hapo. Wakasema tutatoboa bati huko juu. Sasa wakati mwingine nikisema hivi Musa unaniangalia namna hiyo, maana yake ni kwamba una maana ukubaliani na mimi. Wewe mtu ameingia kwenye barabara, barabara ni za kwako, road reserve ni ya kwako. Alafu nyie mnakaa hapa mnakwenda kupiga mdahalo. Mwambie wewe kwanza ukae kwa adabu. Wewe umeniingilia katika barabara zangu hapa, hii ni road reserve. Road reserve ina sheria zake na taratibu zake. Kwa hiyo wale wa vijijini kule, hata kama barabara hazina lami, tunaweka azimio hapa halmashauri zetu tukashirikiana na TARURA kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu zote. Wewe soma sheria ya barabara inasema nini, full stop. Tusikie tuna nani? Wewe bwana wewe, hebu simama juu. Wewe ndio tulichukuana na wewe upepo wa Uyui. Kaa chonjo. Wewe ndio kawaelimisha wale jamaa zako kule Tura na kule Loya kule. Kule Igalula kule. Mheshimiwa azungumze hapo kwa maana hataki mgogoro na wale wananchi kule wananyamaza. Nitakusemea mimi basi mimi na.